There is power in the name of Jesus. Woo! There is power.
Asifiwe.
We want to thank God for this wonderful afternoon.
Tunataka tushukuru Bwana kwa ajili ya jioni hii njema.
We are gathered here briefly for a live stream service
Tumekusanyika hapa kwa kifupi kwa ajili ya ibada
ya moja kwa moja.
ya moja kwa moja.
We are here in Njoro, in Nakuru County, one of the counties that are affected.
Tuko hapa Njoro, Nakuru County, na ni county mojawapo wa zile ambazo zimeathirika.
And we are under the lockdown that the president announced.
Na tuko chini ya lockdown ambayo rais alitangaza.
And at the same time, churches and places of worship are under serious restrictions.
Na wakati huo huo makanisa na mahala pa kuabudia pako kwenye pamezuiliwa sana.
But now we are obeying to do a live stream with a few people, less than 15, 15 and less.
Lakini sasa tunaheshimu sheria na tunafanya chini ya watu 15 na tunaenda katika live stream.
And before we came here, we have been in homes
Na kabla ya hapa tumekuwa manyumbani
with our masks and taking all the safety measures.
tukiwa na barakoa na tukichukua tahadhari zote,
Because we know something,
kwa kuwa tunajua kwamba
as much as we are trying to combat COVID-19,
hata kama tunajaribu kushinda COVID-19,
COVID-19 is a demonic spirit.
ni roho ya ni pepo,
It's a witchcraft of the devil, where the devil wants to destroy people,
ni uchawi wa shetani, ambapo shetani anataka kuwaharibu watu,
the special creation of God.
watu ambao viumbe spesheli vya Mungu.
He wants to destroy humanity.
Anataka kuharibu wanadamu.
Because if you look at every other creature God created,
Kwa kuwa ukiangalia viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba, kila kiumbe ambacho kina uhai hawaogopi COVID-19.
every creature of life, they are not afraid of COVID-19. The birds of the air, which Jesus talks about in Matthew chapter 6,
Ndege wa angani, wale ambao Yesu anaongea kuhusu katika Mathayo 6,
and he says they are never worried.
na anasema kwamba hawaogopi ama hawana hofu.
They are never worried of what they will eat or what they will drink or how they will live.
Hawana hofu cha kile ambacho watakula na kile watakunywa na vile ambavyo wataishi.
And Jesus says God feeds them.
Na Yesu alisema kwamba Mungu huwalisha.
As I look at them right now, they are not afraid of COVID-19.
Ninapoangalia hata sasa hivi wao hawaogopi COVID-19.
The birds are not putting on masks.
Hawa ndege hawavalii barakoa.
The birds are not sanitizing.
Hawa ndege hawatumii viyeyusho.
The birds are not keeping social distance.
Hawa ndege hawaweki ile social distance.
The birds are worshiping.
Hawa ndege wanamwabudu Mungu.
And their worship is not changing.
Na kuabudu kwao hakubadiliki.
They wake up earlier than every man, just as they have been doing all through.
Wanaamka mapema zaidi kushinda kila mwanadamu kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya hata hapo mbeleni.
They sing sweet melodies to the Lord
Wanaimba nyimbo nzuri kwa Bwana.
in the cold early in the morning.
Kwa baridi ya hiyo ya asubuhi.
They praise the Lord.
Wanamusifu Mungu.
Psalms 150, the last verse says, let everything that has breath praise the Lord.
Zaburi 150 Biblia inasema wacha na kila kitu ambacho kina uhai kimsifu Mungu.
And Jesus says in Matthew chapter 6,
Na Yesu anasema katika Mathayo 6,
if God so take care of the birds of the air
kama Mungu huwalinda ndege wa angani,
and of the lily of the valley, nyazi, uwanjani, the lilies of the field, that they are so well clothed even than Solomon in his splendor and glory.
na zile mimea za nyasi za uwanjani, na nyasi za uwanjani, yamevishwa vizuri sana hata kuliko Suleimani kwa utukufu wake.
Kuliko Suleimani, in his glory and splendor as king. How will he not care about us, his children?
Je, hata tulinda sisi wanawake?
And Jesus finishes by asking, you of little faith.
Na Yesu anamalizia kwa kuuliza nyinyi wenye imani ndogo.
I've been sharing this a lot.
Nimekuwa nikigawana na watu wengi hili sana.
You know, the devil is trying to bring humanity down spiritually.
Unajua shetani anajaribu kuleta wanadamu chini kiroho.
Because he's a spiritual being. The devil is spiritual.
Kwa kuwa shetani yeye ni wa kiroho.
Satan is a spirit, but a spirit of darkness.
Shetani ni roho, lakini roho ya Roho ya ugonjwa, roho ya kifo, roho ya magonjwa, roho ya uoga,
A spirit of diseases, a spirit of deaths, a spirit of pandemics, a spirit of fear, a spirit of unbelief.
roho ya kutoamini.
That is who the devil is.
Hivyo ndivyo shetani yako.
A spirit in the spiritual world of evil.
Roho katika ulimwengu wa kiroho wa uovu.
Ulimwengu. And God is also spirit.
Na Mungu pia ni roho.
Jesus told the Samaritan woman in John chapter 4
Yesu alimwambia mwanamke Msamaria katika Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni roho, na wale ambao humwabudu
and verse 24, God is spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
ni lazima wamwabudu kwa roho na kwa kweli.
So Satan is a spirit and God is spirit.
Kwa hivyo shetani ni roho na Mungu pia ni roho.
But God works in the spirit realm.
Lakini Mungu hufanya kazi katika ulimwengu wa kiroho.
He gives his children victory in the spiritual realm.
Anapatia watoto wake ushindi katika ulimwengu wa kiroho.
He receives our prayers when we pray in the spiritual realm.
Anapokea maombi yetu tunapoomba katika ulimwengu wa kiroho.
He receives our worship in the spiritual realm.
Anapokea ibada zetu katika ulimwengu wa kiroho.
He acts for us in the spiritual realm.
Anatujibu akiwa kwenye ulimwengu wa kiroho.
And then sends victory to us and answers to us in the physical realm
Na anatuma ushindi na majibu katika ulimwengu halisi.
of the great power that he has worked for us in the spiritual realm.
Na kwa nguvu kubwa ambao ametufanyia nayo kazi katika ulimwengu wa kiroho.
The Holy Spirit fills us with power in the spiritual realm.
Roho Mtakatifu hutujaza na nguvu katika ulimwengu wa kiroho.
Satan also has his spiritual realm
Shetani pia ana pia ulimwengu wake wa kiroho, mahali ambapo anafanyia maovu, anapanga mauaji.
where he works evil. He plants murders. John chapter 10 verse 10 says, his work is in threefold.
Yohana 10:10 inasema kazi yake iko katika vipimo vitatu: huwa anaharibu, anaua na anaiba.
He destroys, he kills, and he steals. But he does it in the spiritual realm
Lakini anaifanya katika ulimwengu wa kiroho
and then releases it to the physical.
na anaiwachilia katika ulimwengu halisia.
COVID-19 is a witchcraft of the devil
Hii korona ni uchawi wa shetani
that has been worked out in the spiritual realm.
ambao imefanyiwa kazi katika ulimwengu wa kiroho, na sasa iko katika wave ya tatu,
And now it is on the third wave. And the devil wants to destroy humanity.
na shetani anataka kumharibu mwanadamu.
One of the ways he might succeed in destroying humanity, and we shall not allow him,
Kwa njia moja ambao anaweza kufaulu kuangamiza wanadamu na hatutaikubali,
is not when the economy goes down
si wakati ambapo uchumi unaenda chini,
or when their families are suffering because of the challenges of COVID-19.
ama wakati ambapo familia zinateseka kwa ajili ya changamoto zitokanazo na COVID-19.
It's when he successfully manages to bring people down spiritually,
Ni wakati ataweza kuleta watu chini kiroho.
so that people have no spiritual nourishment,
Ndio watu wasikuwe na kule kukua kwa kiroho.
so that they have no spiritual growth,
Kwa hivyo watakuwa hawana kukua kiroho,
so that they don't have spiritual food,
watakuwa hawana chakula cha kiroho.
so they become spiritually weak.
Sasa wanakuwa dhaifu kiroho,
And we become spiritually strong by prayer,
na tunakuwa na nguvu kiroho kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya Biblia kusoma neno na ushirika
by the word, the Bible, by fellowship, which the Greek calls koinonia, Wayunani.
ambao Wayunani wanaita koinonia,
And we become also strong
na pia tunakuwa na nguvu.
because of, I said prayer, the word, fellowship, and witnessing.
Nimesema maombi, neno la Mungu, ushirika na ushuhuda,
Telling people of Jesus.
kuambia watu kuhusu Yesu.
We grow spiritually.
Tunakuwa kiroho.
And the God, the spiritual God,
Na Mungu wa kiroho,
our Father and the Father of our Lord Jesus Christ,
Baba yetu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo anatuhudumia, nguvu, ahadi za neno lake,
ministers to us power, the promises of His word. And by His word we overcome the devil
na kwa ajili ya neno lake tunamshinda shetani
and every witchcraft of his from the spiritual realm,
na kila uchawi wake kutokana na ulimwengu wa kiroho, hata COVID-19.
including the COVID-19. As I conclude,
Ninapomalizia,
the Bible says in Genesis chapter 6
Biblia inasema katika Mwanzo 6 na mstari wa 8.
and verse 8. Before I read this verse briefly, let me explain the history of this verse.
Kabla sijasoma huu mstari, wacha kwanza nielezee.
The last fellowship we've had,
Ushirika wa mwisho ambao tumekuwa nao,
strengthening our family spiritually.
tukitia nguvu familia kiroho,
Today, as you are doing house fellowships, 2 or 3 gathered in the name of the Lord Jesus.
leo ambapo tumekuwa Ushirika wa nyumba kwa nyumba,
Two or three gathered in the name of the Lord
wawili ama watatu wakikusanyika kwa ajili ya neno wa jina la Bwana na kuhisi Yesu.
and experiencing Jesus. The last part we have shared was Genesis chapter 3.
Mahali pa mwisho ambapo tumegawanya ni Mwanzo 6.
When we saw the devil introducing sin to the family of Adam and Eve.
Mahali ambapo tunaona shetani akileta dhambi katika familia ya Adamu na Hawa.
And we established that the greatest problem of humanity is not even COVID-19.
Na tukajua kwamba shida kubwa ya mwanadamu hata sio COVID-19.
The greatest problem of humanity is sin.
Shida kubwa ya mwanadamu ni dhambi.
Because when sin came into the human race,
Kwa kuwa wakati ambapo dhambi iliingia katika wanadamu,
and the devil brought it cunningly.
na shetani akaleta kwa ujanja, alileta kwa ujanja akitumia mwanamke wa kwanza, jina lake ilikuwa Hawa,
He brought it cunningly, using the first woman. Her name was Eve. And he brought sin. And he brought sin.
Na akaleta dhambi, dhambi ya kutotii, wakakosa kumtii Mungu.
The sin of disobedience. They disobeyed God. And the greatest sin that human beings can do,
Na dhambi kubwa ambayo mwanadamu anaweza kufanya,
as much as sins have names,
hata kama dhambi zina majina,
yeah, we have names like immorality.
kuna majina kama uovu,
We have sins, we have names like, murder,
tuna majina kama mauaji ama kuiba ama kuchuki ama usherati
like stealing, like hate, like fornication, usherati, like fornication, and so forth and so forth.
na zinginezo.
But the greatest sin that gives birth to all other sins
Lakini dhambi kuu ambayo huzaa zingine zote ni kutotii.
is disobedience. Disobeying the voice of God.
Kutotii sauti ya Mungu.
Where God speaks and people disobey him.
Mahali ambapo Mungu anaongea na watu hawamtii.
And people disobey God because of unbelief.
Na watu wanakosa kumtii Mungu kwa kutoamini.
They stop believing God.
Wanaacha kumwamini Mungu.
And before disobedience gets into the hearts of people,
Na kabla kutotii kuingia katika mioyo ya watu, shetani huwa anawatembelea
Satan usually visits them and start planting in their hearts, seeds of disobedience.
na anaanza kupanda ndani yao mbegu ya kutotii.
Sin of unbelief, seeds of unbelief.
Mbegu ya kutoamini.
He told Eve, did God really say
Alimwambia Hawa, je, ni hakika Mungu alisema
that if you should not eat of every fruit of the trees of the garden?
ati msikule matunda yote ambayo yako kwenye hii shamba?
And Eve told Satan, God said we should not eat from the tree of the knowledge of good and evil.
Na Hawa akamwambia shetani, Mungu alisema tusikule mti wa matunda ambao ni ya kujua mema na mabaya.
Kujua mema. And Satan told Eve, you shall not surely die.
Na shetani akamwambia Hawa, hauwezi kwa hakika kufa.
Because Eve had told Satan, God said, if we eat, we shall die.
Kwa kuwa Hawa alimwambia shetani, Mungu alisema kama tutakula tutakufa.
And Satan said, you shall not surely die.
Na shetani akamwambia kwa hakika hautakufa.
Satan was sowing disbelief, unbelief.
Shetani alikuwa anapanda mbegu ya kutoamini.
And then unbelief gave birth to disobedience.
Na sasa hii mbegu ya kutoamini ikazaa kutotii.
And then a curse came.
Na laana ikaja.
God spoke a curse over the man, over the woman, over the serpent.
Mungu akanena laana juu ya mwanamke na mwanaume na nyoka.
And then in chapter 4, sin started growing faster.
Na mstari wa 4, na dhambi ikaanza kukua kwa kasi.
Their sons killed each other.
Wana wao wakauana.
Cain killed Abel.
Kaini akamuua Abeli.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
When we get to chapter 6
Tunapoingia sura ya 6 ya Mwanzo, Biblia inatuambia ati ikaja
of Genesis, the Bible tells us that it became a time when humanity became so sinful
wakati wanadamu walijawa na dhambi.
that even God regretted that he created man.
Hata Mungu akaanza
Kujuta.
kujuta kumuumba mwanadamu.
Because the sons of God started playing immorality, even sexual immorality, with spirits.
Kwa kuwa wana wa Mungu walianza kufanya dhambi, hata dhambi ya kingono, Na mapepo, maroho na maroho.
Yeah, na maroho. With spirits. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
It happens even today.
Huwa inafanyika hata wale.
There are people that are human beings, physical human beings,
Kuna watu ambao ni wanadamu wa kawaida,
but they have a demonic relationship with the demon.
lakini wana uhusiano wa kimapepo na mapepo.
A sexual demonic relationship.
Wako na uhusiano wa kimapepo wa kingono.
So human beings started having, Sexual relationships with spirits.
Kwa hivyo wanadamu wakaanza kuwa na uhusiano wa kingono na maroho.
And the Bible tells us the product they got were giants.
Na Biblia inatuambia kile ambacho walizaa ilikuwa ni majitu.
They gave birth to giants.
Walizaa majitu.
It angered God even more. If you read Genesis chapter 6, you will understand this.
Ikamkasirisha Mungu hata zaidi. Ukisoma Mwanzo 6 utaelewa hii.
Some theologian says
Wanatheolojia wengine husema
they were not spirits, they were born again children of God.
hawakuwa maroho, walikuwa watoto ambao wamezaliwa tena.
That the Bible calls them the sons of God,
Na Biblia inawaita wana wa Mungu,
that were having relationship with the daughters of men.
lakini walikuwa na uhusiano na wana mabinti wa wanadamu.
But what shows us there was a spiritual thing in it,
Lakini kile ambacho kinaonyesha kwamba kulikuwa na kitu ya kiroho ndani yake, wana ambao waliwazaa walikuwa wana wa kimapepo, walikuwa majitu
the children they gave birth to were demonic children, were giants, who later brought a problem, a much bigger problems on the earth.
ambao baadaye walileta shida kubwa ulimwenguni.
God regretted.
Mungu akajuta,
He planned to finish every human being.
akapanga kumaliza kila mwanadamu akiwa amekasirika.
While in anger, something bad than COVID-19,
Kitu kibaya kushinda COVID-19
which no mask could help,
ambayo hakuna hata barakoa ingesaidia, hakuna hata viyeyusho vingesaidia,
no sanitizer could help, no social distance could help.
hakuna hata ile distance ingesaidia.
God planned to do it among human beings
Mungu akapanga kuifanya kati miongoni mwa wanadamu kama hukumu.
as judgment. In one of the homes, we read Genesis chapter 1 verse 1.
Katika nyumba moja, ushirika wa nyumba moja, tumesoma Mwanzo ngapi?
1 verse 1.
Mwanzo 1:1
Which says, in the beginning, God created the heaven and the earth.
ambayo inasema hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi.
And I told the people there, the Bible does not say from the beginning.
Na nikawaambia watu hapo, Biblia haisemi kuanzia mwanzo,
It says in, ndani, in the beginning, God created the heaven and the earth.
inasema ndani ya mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi.
And I was telling people, God is in everything.
Na nilikuwa nikiambia watu Mungu yuko ndani ya kila kitu, hata ndani ya COVID-19
Even in COVID-19, He is in it with power and control to stop it.
yuko ndani yake kwa nguvu na mamlaka, na anaweza
Na anaweza isimamisha.
na anaweza kusimamisha.
David said in Psalms 139,
Daudi alisema katika Zaburi 139,
even if I take my bed to hell,
hata kama nikiweka kitanda changu kuzimu,
I still find you, God, there.
bado ninakupata wewe Mungu hapo.
In the beginning.
Hapo ndani ya mwanzo.
Even the beginning, in the beginning of COVID-19.
Hata ndani ya mwanzo wa COVID-19.
Even in the beginning of anything.
Hata ndani ya mwanzo wa chochote.
There is nothing that will meet God by surprise.
Hakuna kitu ambacho kitampata Mungu kwa mshtuko.
There is nothing that will talk to God and surprise God.
Hakuna kitu ambacho kitajitokeza mbele za Mungu na kikuwe ni mshtuko.
There is nothing we can inform God and God doesn't know.
Hakuna kitu tunaweza kumjulisha Mungu na hajui.
In the beginning of COVID-19,
Ndani ya mwanzo wa COVID-19.
in the beginning, God created the heaven and the earth.
Ndani ya mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi.
The earth was formless,
Na ulimwengu haukuwa na umbo.
and darkness covered the face of the deep.
Na giza ikawa juu ya ulimwengu.
And the Spirit of God was hovering over the face of the waters.
Na Roho wa Mungu ulikuwa juu ya maji.
And God and His voice said, let there be light.
Na Mungu na sauti yake akasema, na wacha kuwe na nuru ama mwangaza.
Ya nuru ama mwangaza.
Wacha kuwe na mwangaza.
This means in everything, God is inside.
Hii inamaanisha katika kila kitu Mungu yuko ndani.
Even if COVID-19 wants to understand itself, it should ask God.
Hata kama kwa inataka kujielewa, inafaa kuuliza Mungu.
Even if a problem wants to understand itself, it should ask God.
Hata kama shida fulani inataka kujielewa vizuri, inafaa kumuuliza Mungu.
Even if those human beings which we are being told they kill others so that they may have the wealth of others, if they want to understand themselves, they can ask God.
Hata wale wanadamu ambao huwa wengine ili wapate utajiri wao, kama wanataka kujielewa vizuri, wanafaa kujiuliza Mungu.
Because God is in.
Kwa kuwa Mungu yuko ndani.
He is in.
Yeye yuko ndani.
I repeat again, David says in Psalm 139,
Narudia tena katika Daudi alisema katika Zaburi 139,
even if I take my bed to hell,
hata nikiweka kitanda changu kuzimu,
I still find you in there.
bado ninakupata ndani huko.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Now God becomes angry.
Sasa Mungu akakasirika.
He wants To finish all human beings because of their sins.
Anataka kumaliza wanadamu wote kwa ajili ya dhambi zao.
I'm back to Genesis chapter 6.
Nimerejelea Mwanzo 6 kwa ajili ya dhambi zao, ya uovu, na mapepo na roho za kimapepo,
Because of their sins of immorality with demonic spirits. And in any way they want to do it.
na katika njia zote ambazo walitaka kufanya, na mazao ya dhambi zao ambazo ni majitu.
And the products of their sins, which are giants, God regrets.
Mungu anajuta.
But one man called Noah, in Genesis chapter 6 verse 8,
Lakini mtu mmoja aliyeitwa Nuhu, katika Mwanzo 6:8 akainua macho yake na akaangalia kwenye macho ya Mungu.
he lifted his eyes and he looked into the eyes of God. And I'm calling upon everyone right now.
Na ninaita kila mmoja wetu sasa hivi,
Let's not lift our eyes and look at the television
wacha tusiinue macho yetu na tuangalie televisheni
to find out about the lockdown and about the restrictions.
na tuangalie kuhusiana na lockdown na zile ambazo zile vikwazo ambavyo vimewekwa.
Zile viegezo ama vikwazo. Let us lift our eyes and look into the eyes of God.
Wacha tuinue macho yetu na tuangalie ndani ya macho ya Mungu.
Let us still worship God.
Wacha bado tuzidi kumwabudu Mungu.
The president did not say people are forbidden from worship
Rais hakusema ati watu wamezuiliwa kumwabudu Mungu mpaka watakapojulishwa.
until further notice. The president said people are restricted from gathering in places of worship
Rais alisema watu wamezuiliwa kukusanyika katika mahala pa kuabudu mpaka watakapojulishwa.
until further notice. But he did not tell us not to worship God.
Lakini hakutuambia tusimwabudu Mungu.
He did not tell us not to pray.
Hakutuambia tusiombe.
He did not tell us not to look into the eyes of God.
Hakutuambia tusiangalie ndani ya macho ya Mungu.
Noah looked into the eyes of God.
Sasa Noa akaangalia ndani ya macho ya Mungu, na kwa macho yake,
And in his eyes, Genesis chapter 6 verse 8, the Bible says, but Noah found grace in the eyes of the Lord.
Mwanzo 6:8, Biblia inasema kwamba lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
And when he found this grace,
Na ninaomba tupate hii neema.
the floods, yale mafuriko, which were worse than COVID-19,
Sorry. Yule mafuriko yale ambayo yalikuwa mabaya zaidi kushinda COVID-19 hayangezuiliwa na barakoa, hayangezuiliwa na BAU,
they could not be stopped by a mask. They could not be stopped by a sanitizer. They could not be stopped by a social distance.
hayangezuiliwa na social distance.
Hallelujah.
Hallelujah.
When Noah found grace in the eyes of God,
Wakati ambapo Noa alipata neema kwa macho ya Mungu,
he got into the ark, which God told him how to build it.
akaingia kwenye safina ambayo Mungu alikuwa amemwelekeza jinsi atakavyoijenga, ambayo Mungu alimfunza atakavyoijenga,
Which God taught him how to build it. Which God taught him how to make it safe.
ambayo Mungu alimfunza kuifanya iwe salama.
He got into the ark.
Akaingia kwenye safina.
The ark in our days is the Lord Jesus Christ.
Safina ya siku zetu ni Bwana Yesu Kristo,
By his stripes we are healed.
na kwa viboko zake tumepona,
By his blood we are covered and safe.
kwa damu yake tumefichwa na tuko salama.
By faith in him, we are safe from every power of darkness.
Kwa imani ndani yake tuko salama na manguvu zote za giza.
By calling on his name, every demon flees.
Kwa kuita jina, kwa kulitia jina lake mapepo yote hupotea.
By asking God anything in prayer through his name,
Kwa kuuliza Mungu chochote katika maombi kupitia jina lake tunapokea
we receive what the economies of our countries cannot give us.
kile ambacho uchumi wa nchi yetu haiwezi kutupatia.
Even if COVID-19 has paralyzed the economies,
Hata kama COVID-19 imefanya uchumi ufifie,
if we find favor in the eyes of God and we get into the ark, the Lord Jesus Christ, we shall be safe.
tukipata kibali machoni mwa Mungu na tuingie kwenye safina Bwana Yesu Kristo, tutakuwa salama.
Somebody say amen.
Amen.
We shall be safe.
Tutakuwa salama.
I declare right now in the name of Jesus,
Natangaza sasa hivi katika jina la Yesu.
regardless of everything, God is giving us safety in Jesus.
Haijalishi chochote, Mungu anatupatia usalama ndani ya Yesu.
God is giving the children, his children, safety in Jesus.
Mungu anapatia watoto wake usalama ndani ya Yesu.
Isaiah 54 verse 17 says,
Isaya 54 mstari wa 17 inasema
no weapon formed against you shall prosper.
hakuna silaha yoyote ambayo imeinuliwa kinyume chako itafaulu.
And every tongue that rises to condemn you, to accuse you, you shall silence it, you shall condemn it.
Na kila ulimi ambao unainuka kwa mashtaka dhidi yako kukushtaki wewe utaunyamazisha.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Amen.
I've come to declare right now, we have hope in Jesus.
Nimekuja kutangaza sasa hivi, Tunatumaini ndani ya Yesu.
We have hope in Jesus.
Tunatumaini ndani ya Yesu.
We are finding favor in the eyes of God because of Jesus Christ.
Tunapata kibali ndani ya macho ya Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo.
If the floods will not kill Noah,
Kama mafuriko hayakumuua Nuhu,
the COVID-19 will not kill the believer who still believes in Jesus
COVID-19 haitawaua waaminio ambao bado wanamwamini Yesu
and they want to obey every word of God.
na wanataka kutii kila neno la Mungu.
Yeah, it will not kill them.
Haitawaua, haitawaharibu.
It will not destroy them. If someone believes it, lift up your hand and say amen.
Kama mtu anaamini, inua mkono wako na useme amina.
The Lord shall bless you and he shall keep you safe.
Bwana atakubariki na atakuweka salama.
He shall protect your children.
Atalinda watoto wako, atalinda familia yako.
He shall protect your family. As I conclude, the Spirit of God is reminding me to tell you this.
Ninapomalizia, Roho wa Mungu ananikumbusha niwaambie hili.
The same floods that was killing humanity,
Yale mafuriko yalikuwa yakiua wanadamu, yale maji ya mafuriko ambayo yalikuwa yakiua wanadamu
the waters of the floods that were killing humanity, and they killed everybody except Noah and his family.
na ikaua watu wote isipokuwa Nuhu na familia yake, ni ile ile mafuriko
They were the same floods that were lifting the Ark of Noah
ambayo ilikuwa ikiinua safina ya Nuhu katika viwango vya juu, ikimpeleka juu na juu na juu,
to higher levels, taking him higher and higher and higher, closer and closer to God and the skies.
karibu na karibu na Mungu zaidi.
And Noah enjoying on top of the same floods.
Na Nuhu akajiburudisha juu ya yale yale mafuriko,
Because Noah had found grace in the eyes of God.
kwa kuwa Nuhu alikuwa amepata neema katika macho ya Mungu.
The same COVID-19 that is worrying everybody,
Ile ile COVID-19 ambayo inaweka kila mtu uoga,
there is a remnant of God.
kuna masalio ya Mungu, kuna watu wa Mungu ambayo itakuwa ikiwainua.
There are a children of God that it shall be lifting them. Scripture says, in the same support,
Biblia inasema katika kutia nguvu hilo
in Isaiah 59 verse 19,
katika Isaia 59:19, wakati adui
when the enemy, like COVID-19, a great enemy,
kama COVID-19 ambavyo ni adui mkubwa,
shall raise up like a flood,
itainuka kama mafuriko, Roho wa Mungu
the Spirit of the Lord shall lift up a standard of his people.
itainua,
Atainua, shall lift up a standard of his people
atainua viwango vya watu wake
against
zaidi,
kinyume na adui, against this enemy.
kinyume na adui.
I declare to you, stop worrying, stop fearing, stop being afraid.
Natangaza kwako, wacha kuogopa, wacha kuogopa, wacha kuogopa.
God will lift you.
Mungu atakuinua, atakuinua, atakupatia cover.
He will exalt you. He will give you cover. He covered Shadrach, Meshach, and Abednego while in the furnace of fire.
Alifunika Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa kwenye moto.
Jesus became the fourth man within the fire.
Yesu akawa mtu wa nne ambaye alionekana kwenye moto.
And the fire will not burn them because Jesus is the consuming fire.
Na moto haungewachoma kwa kuwa Yesu ni moto ulao.
He made the fire powerless.
Alifanya moto kukosa nguvu.
He was in the den of lions.
Alikuwa kwenye shimo la simba.
He sent his angel in the den of lions.
Alituma malaika wake kwenye shimo la simba.
The lions could not eat Daniel.
Na simba hawangekula Danieli.
I want to declare to you, we are in a world full of COVID-19.
Nataka kutangaza kwako, tuko kwenye ulimwengu uliojaa COVID-19.
The president and the people are saying, the government leaders are saying, everybody has heard.
Rais na viongozi wanasema kila mtu amekuwa naye.
Everybody has heard. Oh, kila mmoja amesikia of an acquaintance or a friend or a relative that has died
Amesikia. Kila mmoja amesikia. Amesikia rafiki ama mtu wa karibu ambaye amekufa ama ameathirika.
or has been infected. So we are like Daniel in the fire, in the den of lions, or Shadrach, Meshach, and Abednego in the fire.
Kwa hivyo tuko kama Danieli akiwa ndani ya moto, akiwa kwenye shimo la simba, ama Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa kwenye tanuri la moto.
We are in the world that has COVID-19.
Tuko kwenye ulimwengu ambao una COVID-19.
But the difference,
Lakini tofauti ni tuna Yesu, tuna neno la Mungu, tuna imani.
we have Jesus. We have the Word of God. We have faith. I declare in the name of Jesus.
Natangaza katika jina la Yesu, na Mungu atatuhifadhi, Mungu atatuhifadhi, na ili tuwe washahidi na kutoa ushuhuda eti kwamba bado anaweza, bado ana nguvu, bado ako juu ya kila kitu,
And God shall keep us. God shall preserve us to be a testimony and a witness that He is still able, He is still powerful, He is still above everything, and still the stripes of Jesus
na bado zile viboko za Yesu
does not only cure other diseases,
haziponyi tu magonjwa mengine, hata COVID-19.
even COVID-19.
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Rise up on your feet and just thank God briefly for the victory He has promised and is giving you right now.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako na mshukuru Mungu kwa kifupi kwa ajili ya ushindi ambao ametupa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Just thank God for the victory that He has given us in Jesus' name.
Shukuru Mungu kwa ushindi ambao ametupa katika jina la Yesu.
And this victory is in Jesus Christ.
Na huu ushindi uko ndani ya Yesu Kristo.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we thank you and we bless you.
Baba, tunakushukuru na tunakubariki.
As we pray even for our country, Kenya,
Tunapoomba hata kwa ajili ya taifa letu Kenya,
even as we pray for the leadership of our country,
hata tunapoombea uongozi wa nchi yetu,
our President, His Excellency Uhuru Kenyatta,
Rais wetu His Excellency Uhuru Kenyatta,
even as we pray for the cabinet,
hata tunapoongea mawaziri,
even as we pray for the economy of our country,
hata tunapoombea uchumi wa nchi yetu, hata tunapoombea familia, tunatangaza ushindi katika jina la Yesu.
even as we pray for families, we declare victory in the name of Jesus. Victory from God.
Ushindi kutoka kwa Mungu.
And we declare an extraordinary supernatural faith
Na tunatangaza imani sio ya kawaida
shall rise up even in our leaders
itainuka hata ndani ya viongozi wetu na hata ndani ya nchi yetu.
and even in our country. And this faith, because God, you have said many times you want to use Kenya
Na huwa na hii imani kwa ajili Mungu. Umesema mara mingi unataka kutumia Kenya kufanya ulimwengu ukujue, na hii imani
to make the world know you. And this faith shall be desired by every person in the world
itakuwa ikitamanika na watu wengine wote ulimwenguni,
and shall destroy COVID-19.
na itaharibu COVID-19.
Soon everything is coming back to victory and normalcy.
Hivi karibuni kila kitu kinakuja kuwa kwa ushindi na katika hali ya kawaida.
And the witchcraft of the devil called COVID-19 shall be a byword, shall totally be forgotten.
Na uchawi wa shetani ambao unaitwa COVID-19 itakuwa imepita, itakuwa imesahaulika, itakuwa imeisha.
It shall be over. God, you shall protect the young and the old.
Mungu utalinda wazee kwa vijana,
You shall protect the unborn and the born.
utalinda waliozaliwa na wale ambao hawajazaliwa,
You shall protect the men and the women.
utalinda wanawake na wanaume, utalinda watu wako na watoto wako,
You shall protect your people and your children, because the church is trusting you and is praying.
kwa kuwa kanisa linakuamini na linaomba.
We declare power of the Holy Spirit is destroying this witchcraft of the devil,
Tunatangaza nguvu ya Roho Mtakatifu inaharibu huu uchawi wa shetani
which was performed and worked by the witch doctors of Satan.
ambao ilifanyika na kuundwa na wachawi wa shetani.
It shall not succeed. We speak the word.
Haitafaulu. Tunanena neno, tunanena neno la Mungu, tunaongea neno la imani kwa nguvu na mamlaka
We speak the word of God. We speak the word of faith by the power and authority that we received from Jesus.
ambayo tumepokea kutoka kwa Yesu.
Even on this COVID-19, we release the fire of God, the fire of the Holy Spirit, to burn it and consume it and destroy it.
Hata hii COVID-19 tunaachilia moto wa Mungu, moto wa Roho Mtakatifu, ichome na imalize na iharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. We pray for children that have a problem with their lungs,
Tunaomba kwa watoto ambao wana shida na mapafu yao,
the problem with their breathing system.
wana shida na hali yao ya kupumua.
We are praying for their mothers that have any other problem.
Tunaombea mama zao ambao wana shida yoyote, watu ambao wana ugonjwa wa kisukari, watu wana magonjwa mengine tofauti, na wapokea uponyaji kwa jina la Yesu
People with diabetes, people with every other disease. May they receive healing in the name of Jesus and by the power of the Holy Spirit.
na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Rakasekatara bashanta, rikazeka mamarasha, makota alibasaya. We release the power of God.
Tunawachilia nguvu ya Mungu.
We were given power and authority, and now we exercise it and we declare victory in the name of Jesus.
Tuna nguvu na mamlaka, na sasa tunaifanyisha kazi na tunatangaza ushindi katika jina la Yesu.
Lift up and use us, and use us, and cause the world to trust in you in the name of Jesus.
Tuinue na ututumie na ufanye ulimwengu kukuamini wewe katika jina la Yesu.
We know the devil doesn't like it.
Tunajua shetani hapendi, anafurahia wakati watu wanateseka,
He enjoys when people are suffering. When COVID-19 is torturing people
wakati COVID-19 inawaumiza watu
mentally, emotionally, psychologically.
kwa mawazo na kwa hisia na katika hata kisaikolojia.
Kisaikolojia. But we declare in the name of Jesus,
Lakini tunatangaza katika jina la Yesu,
we are receiving all the victory from God.
tunapokea ushindi wote Kutoka kwa Mungu, kwa kuwa tunamwamini Mungu wetu Na kwake mambo yote yawezekana.
For we trust our God, and with Him all things are possible. We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tunakubariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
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 God bless us so much.
Mungu atubariki sana.
We are through with our live streaming.
Tumemaliza na hiyo ibada imoja kwa
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break.